Tunamshukuru sana kwa siku nyingine tena kutambua ukweli usiopingika. Haleluya, kwamba tabu haikwepeki. Bwana asifiwe. Kuja kwenye maombi ni kutambua kweli isiyopingika kwamba tabu haikwepeki. Bwana asifiwe. Ni kwa njia ya maombi tu. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili msaada wa Mungu tu. Bwana asifiwe. Ndio maana amesema mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, maana anaona kwamba yeye tabu hayuko awaye yote atakayekwepa tabu. Bwana asifiwe. Yesu alisema duniani tuna dhiki nyingi, tuna dhiki nyingi. Yesu anajua kila mmoja na dhiki. Bwana asifiwe. Akasema jipeni moyo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo. Bwana asifiwe. Tabu haikwepeki. Njia ya kukwepa tabu ni maombi. Bwana asifiwe. Ni maombi, maombi, kumtafuta Mungu aliye msaada juu ya tabu. Bwana asifiwe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa tabu. Ukisema una tabu, maana unafanya Mungu mwongo. Kama ulikuomba, maana una huoni tabu, maana unafanya Mungu ni mwongo. Kinachodhihirika ni udanganyifu wa moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Bwana asifiwe. Ndio maana maombi ni muhimu, kwa sababu tabu haikwepeki, na ingekuwa inakwepeka basi maandiko yasingeonyesha vile ambavyo imetupasa kumtafuta Mungu. Mungu peke yake ndiye mweza wa mambo yote. Mungu ndiye mweza wa tabu zote. Bwana asifiwe sana. Ndio maana siku ya Ijumaa, ipende siku ya Ijumaa, kubaliana na kwamba Mungu hasemi uongo. Mwanadamu amezaliwa kuona tabu. Kama mwanadamu amezaliwa kuona tabu, namna gani utakwepa tabu? Ni Mungu. Kwa msaada wa Mungu utakabiliana. Ndio maana anasema kwa sababu utakwepa tabu, atatoa watu. Haleluya! Atatoa watu, akutoa katika tabu yako, kabila za watu kwa hiyo maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama Mungu ametuahidia kutoa watu ili tabu ambalo mwenyewe Mungu atusaidie, basi tunakubaliana na Mungu aweze kutusaidia. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo 22 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22:14. Basi sasa tazama, katika shida yangu nimewekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta 1,000 za fedha na shaba na chuma isiyo na uzani, kwa vile zilivyo tele. Miti tena na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Baba yetu, bariki neno lako, tusaidie kutambua maombi ni akiba. Kila mwanadamu imempasa kuweka akiba, kwa sababu amezaliwa kukabiliana na tabu. Mungu katika tabu, Mfalme Daudi katika shida zake, katika tabu zake akaamua aweke akiba. Mungu tusaidie, kama jinsi ulivyosema, kesheni mkaombe, msije mkaingia katika majaribu, msije mkakabiliana na tabu. Hivyo maombi Mungu ni akiba. Siku ya Mfalme Daudi kama mfalme ambaye usingetegemea, anasema kuna wakati akaona shida, akaona tabu. Kwa ajili ya tabu ile akaona aweke akiba, kwa sababu kila aliye mwanadamu hatakwepa tabu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ujenzi wa kanisa, kwa sababu ya ujenzi wa hekalu, ili aweze kukamilisha hilo akaweka akiba. Mito ya Baraka, tuweke akiba, tuweke akiba. Akiba ndio itakayotusaidia wakati wa shida, ndio inasaidia wakati wa uhitaji, wakati wa tabu yako utaikimbilia akiba. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi anatufundisha kuweka akiba katika maisha. Yeyote aliye na akili timamu atatambua na kuthamini umuhimu wa akiba. Akiba ni pale ambapo unajua leo nina hali nzuri, nina nafasi nzuri, basi natenga kiasi cha rasilimali zako kuweka pembeni kuja kusaidia wakati wa shida. Mfalme Daudi wakati wa shida alipotambua upo utakuja, akaweka akiba. Tabu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mfalme Daudi anaonyesha vile hekalu aliyotaka kulijenga, ambayo kusudia ile hekalu zuri lenye sifa, lenye fahari kuliko zote, haliwezi kujengwa bila kuweka akiba. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumetoka kwenye kiwanja chetu, haleluya, kwenye kiwanja chetu ambacho yule mlinzi akawa bado anaona kwamba anasema, asema ninyi mnaishia hapa, kule chini ni kwangu. Haleluya. Tumetoka kuaminisha ili tuweke akiba, tukamjenge Mungu kanisa zuri, haleluya, lenye sifa, lenye fahari kuliko zote. Bwana asifiwe kanisa. Mfalme Daudi sio unafanya kitu Bwana kuuliza, ametoka Mito ya Baraka na ile kanisa zuri namna ile amejenga kituko. Watanzania watu wa Mito ya Baraka hawatatuelewa. Mnanielewa? Hawatatuelewa, tutoke hapa. Hapo tukajenge kituko pale Mbezi Juu. Wangapi wanapenda kwenda kupaona kesho pale Mbezi Juu? Pale kwa kweli wana Mito ya Baraka. Haleluya! Jamani, kwenda kule. Sikiliza, kanisa hili linatupa deni kubwa sana. Kila mshirika aliye na akili timamu ameona fahari katika Bwana kwamba hili kwa kanisa lake ambalo limempa Mungu utukufu, atatamani aweke akiba, tukajenge kitu ambacho kinafanana na heshima ya Mito ya Baraka ya Kariakoo. Haleluya, haleluya! Wana wa Mungu, I become so excited na sisimuka mno, maana Bwana ametuona, Bwana ametuangalia. Haleluya! Ni pazuri Bwana Mungu pale Mbezi Juu ni pazuri, ni pazuri, ni pazuri. Waliopenda najua ukitoka pale ambapo basi imekuteremsha unatembea mita 100 kwenye lami. Haleluya, sio kwenye matope. Ninashukuru sana watu wa Mito ya Baraka waliokuwa wanapita eneo lile matope, wanamtafuta Bwana Mito ya Baraka, wanamtafuta Bwana Mito ya Baraka, hawakujali matope, na kumbe mlikuwa mnawekeza. Haleluya, mlikuwa mnawekeza kwa Bwana eneo ambalo limefikiwa kutoka kila sehemu ya Dar es Salaam. Tulikuwa Tunajiheshimu, hatufanyi kituko, tunafanya kitu kizuri kuliko hiki. Tuweke akiba. Bwana asifiwe. Kila mshirika akusudie kuweka akiba. Huu ndio ujumbe wangu mkubwa ambao tutaendelea nao kwa kipindi kizuri tu, kwa sababu katika maisha ni akiba itakayokutoa hatua moja hatua nyingine. Rais wetu anataka Tanzania nchi ya viwanda. Huwezi ukaingia katika viwanda kama utaweka akiba. Bwana asifiwe. Na akiba sio lazima uanze vitu vikubwa, viwanda sio lazima uanze vitu vikubwa. Weka akiba kidogo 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 kidogo, itakuwezesha kuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa, hata kwenye kiwanda cha kwako. Shangilia kwa makofi na maneno. Weka akiba, weka akiba. Tunachokifanya Mito ya Baraka, sadaka zetu zote tunaisaidia serikali yetu kuwa imara, kufikiria kuwekeza, kuwaleta wawekezaji, kwa sababu sadaka zetu zote tunaweka akiba benki. Shangilia kwa makofi. Tunapopeleka benki, tunaruhusu benki ziwakute wale investors, wawekezaji walio na miradi mikubwa, walio na mipango mikubwa, wanapotaka kwenda kukopa, Mito ya Baraka tutanua changia maendeleo ya taifa, kwa sababu tunawezesha investors kuweza kuwekeza, kwa sababu hela zetu tunaweka akiba. Weka akiba pesa zako benki, hata kidogo. Unanielewa? Katika maisha ya leo, jenga tabia ya kufungua akaunti benki, uweke akiba kidogo kidogo wakati wa shida yako, hasa mwezi wa kwanza wa kila mwaka. Yako madai mengi, ziko ada za watoto, ziko kodi za nyumba, yako mambo mengi unahitaji kulipa mwanzo wa mwaka. Namna pekee itakayokusaidia mwanzoni mwa mwaka, weka akiba kidogo kidogo kwenye akaunti ya benki. Mwezi wa kwanza utakuwa sio mtu omba omba kukimbizana na watu. Unakwenda kwenye akaunti yako, unachukua pesa kwa ajili ya ada za watoto, unachukua pesa kwa ajili ya pango ya nyumba, unachukua pesa kwa ajili ya kulipia bima za magari. Hebu shangilia kwa makofi na nielewa. Na ndio maana kila mshirika na mtaratibu, baada ya kukiona kiwanja, hutakuwa mtu wa kuangalia wanaoleta sadaka, wanapoweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Umekaa kwenye kiti chako, tutakushangaa, tutakuwa wewe mchawi. Kama wenzako tunahangaika kuweka akiba kwa ajili ya kwenda kujenga pale, wewe unakaa kwenye kiti chako huku na wewe ujifanye mshirika, hata kuelewa. Bwana asifiwe. Je, unapiga simu wiki nzima? Kweli umeshindwa 500? Kweli umeshindwa 500 wiki nzima? Bwana asifiwe. Na wewe unajiona ni mshirika wa Mito ya Baraka, na wewe unataka ufanye kitu ambacho ni cha fahari zaidi ya hapo. Natarajia kwa msaada wa Mungu, Bwana asifiwe kanisa, kwa msaada wa Mungu kila mmoja atakusudia wakati wa sadaka ya maendeleo amfanyie kitu Mungu kwa ajili ya heshima ya kanisa hili. Hili tunaondoka, hata usipotaka serikali na hapo tuondoke. Serikali tuna kesi tarehe 5 tutaenda kusikiliza. Kama Mungu ametusaidia tumeshinda, watatupa fidia ili tuondoke. Tukishindwa linabomolewa, linaangusha ile hata 5 hatupati. Kwa hiyo leo tuombe Mungu atushindie na hiyo kesi, tupate fidia. Tukipata fidia tutaanza kujenga kanisa kubwa pale. Leo siku ya kuomba, tumulilie Mungu. Mungu ndiye mtetezi wa wanyonge. Bwana asifiwe. Hata kama ungependa sana ukae hapa hapa, serikali inasema ondokeni. Ndio maana tuna kesi mahakamani. Bwana asifiwe. Lakini maombi ni akiba ya kipekee katika maisha yako, akiba ya kudumu ya kutosha katika maisha yako ni maombi. Mathayo 26, wakati Yesu anakabiliwa na mateso mbele yake, hana msaada, alilia hayo, alizaliwa kwa hayo, alitubu katika kukesha kuomba, alizidi kuomba. Mathayo 26 ni muhimu uone vile ambavyo akiba katika maisha yako ndio msaada pekee wa kuondoa wakati wa mateso yako, Mathayo mlango 26, tunakwenda taratibu. Milango lazima uiseme kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa mlango, kitabu kinaandikwa kinachofuata milango, kinachofuata mistari. Mstari wa 41, kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Kesheni mwombe msije mkaingia katika taabu. Namna pekee ya kusaidia kukabiliana na taabu ni maombi, ni kuomba. Kukesha ni kuomba. Bwana asifiwe. Kesheni pale aliyotumia Yesu Kristo anazungumzia kuomba. Kuomba ndio njia ambayo mwanadamu itakusaidia kukabiliana na taabu ambazo hazikwepeki. Ukianzia 36, alipoanza na wanafunzi wake, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, kesheni, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Nini iko tabu mbele yake? Tabu haikwepeki. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Ona neno mkeshe pamoja nami ambavyo linatumika kumaanisha kuomba pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kikombe ni taabu na mateso yaliyoko mbele yako ambayo hayakwepeki kwa mwanadamu awaye yote. Msaada wako ni maombi. Ndio maana Yesu akaenda kuomba. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Bwana asifiwe. Kama kukesha ni kwa masaa 12, Yesu asingesema hamkuweza kukesha pamoja nami saa moja. Kwa hiyo anasema hamkuweza kuomba pamoja nami hata saa moja. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kukesha ni kuomba. Kuomba ndiyo njia pekee ya kupunguzia ukali wa taabu na mateso ambao kwa hayo ulizaliwa ukumbane nayo. Kwa hiyo nakupongeza ulioko hapa, Mungu akupe wepesi wa taabu na kukabiliana nayo. Mungu atoe watu kwa ajili yako, kwa sababu umekuja kumwomba Mungu aliye na uweza juu ya taabu zote. Yesu alijua Mungu peke yake ndiye msaada, akaenda bustani ya Getsemani kuomba. Kesheni muombe. Kwa hiyo kesheni muombe kutoka pale maana ombeni, ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana asifiwe kanisa. Maombi, mito ya baraka. Mungu anayetupenda na kutupendelea anatupa fursa nyingi, kwa sababu hatutaweza kushinda tabu nje ya maombi. Ndio maana tunakuhimiza, tunakualika, njoo kwenye maombi ya asubuhi, siku nzima iliyo mbele yake ukapate ahueni. Siku nzima iliyo mbele yake Mungu akawe msaada kwako, Mungu akatoe watu, Mungu akaachilie malaika, Mungu akaachilie fedha, Mungu akaachilie afya njema, maana hutakwepa. Tabu ni sehemu ambayo mwanadamu amewekea akabiliane nayo. Bwana asifiwe. Ukipuuza maombi Soma kitabu cha Ayubu mlango wa 5 pale, wacha tutulie tuone kweli ya mwanadamu na tabu. Mwanadamu hatakwepa tabu, na nilikwambia tabu hazikwepeki. Soma pale Ayubu 5, tutaona vile ambavyo Elifaz akiongoza na Roho Bwana, hakuna unabii ulioandikwa kama Mungu alivyotaka. Kila unabii uliandikwa kama Roho Mtakatifu alivyoongoza yule aliyeandika kuandika. 5 mstari wa kuanzia mstari wa 6.
Kwani taabu haitoki mchangani, wala mashaka hayachipuki katika nchi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tabu, kwani tabu, mateso, dhiki haitoki mchangani. Mwanadamu ulitoka kwenye mchanga, tabu haitoki kwenye mchanga uliotoka wewe. Endelea pale.
Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu.
Lakini mwanadamu alizaliwa ili apate mashaka, tafsiri nyingine ili apate tabu. Bwana asifiwe. Kuzaliwa kwako ulizaliwa ili upate mashaka, ili upate tabu, ili upate mateso. Kwa hiyo mateso, tabu havikwepeki. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kama ulizaliwa ili upate tabu, namna pekee ya kukabiliana katika dunia hii na tabu ambazo ulizaliwa kwa hiyo kukumbana nazo ni maombi, ni kumtafuta Mungu, ni kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Nikusomea pia Kiingereza, maana wakati mwingine Kiswahili inakosa kueleza kile ambacho watu wakipata kwa wepesi. Kitabu cha Ayubu, uangalie vile ambavyo uliumbwa upate tabu. Yesu Kristo alitimiza hilo, lakini ili kushinda hilo alikwenda bustani ya Getsemani kwenda kuomba, akawachukua wanafunzi wake 11, maana Yuda tayari alisha kwepa kwenda kufanya usaliti. Kipindi Yesu alipo bustani ya Getsemani, Yuda hakuwepo, kaenda kutafuta pesa amsaliti Yesu. Walikuwepo 11, akawaacha 8 pale, akasogea mbele kwenye lango la Getsemani ili aombe. Bwana asifiwe. Ili tabu ambayo haikwepeki, mashaka, mateso, dhiki, ili aweze kukabiliana nazo, alienda kuomba. Ndio maana tuna maombi leo, shangilia kwa makofi kama leo, maana tabu haitoki mchangani. Mwanadamu uliotoka kwenye mchanga, tabu haitoki, bali ulizaliwa upate kukabiliana na tabu. Bwana asifiwe. Kama ni hivyo, thamini sana maombi. Kama ni hivyo, funguka, yaangalie maombi kwamba ni utaratibu Mungu alioweka kuingilia kati katika tabu zako. Upitapo katika maji mengi, Mungu anakuwa pamoja nawe katika tabu zako. Maji yanawakilisha tabu. Bwana asifiwe. Nataka nilipokuwa naangalia Biblia ya Kiingereza uone vile ambavyo inaelezea hizo tabu. Yes. So, the book of Job, I know we have some people from all over the world that are following by internet. Najua kuna watu ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Biblia inasema, for hardship does not spring from the soil. Kwa hiyo ule mchanga uliosoma pale ni udongo. Umenielewa? Yaani tabu na dhiki na mateso hayatoki kwenye udongo, wewe kutoka udongoni, lakini mateso hayatoki kule ulikotokea wewe, bali wewe ulivyoumbwa. Uliumbwa ukabiliana na mateso na tabu. For hardship does not spring from the soil, nor does trouble sprout from the ground. Trouble pale ni tabu. Yet man is born to trouble. Nitaka usikie hilo. Yet man is born to trouble. Sijui Tabu zikukimeze, zitakumeza. Unataka tabu zikupungue, basi ni maombi. Asubuhi omba, mchana omba, usiku omba, Jumatano njoo kwenye mkesha, Ijumaa kwenye mkesha, siku 7 za kufunga na kuomba. Tusome pale Mungu.
Mstari wa 7 narudia. Lakini mwanadamu huzaliwa ili apate mashaka, kama cheche za moto zirukavyo juu. Mstari wa 8, lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu.
Lakini mimi katika tabu yangu, Elifazi anasema, anamwambia Ayubu, mimi Ayubu, wewe rafiki yangu, katika tabu ninayopitia, katika mashaka ninayopitia, jambo pekee ambalo ningelikimbilia ni kumtafuta Mungu, na hakuna kumtafuta Mungu nje ya maombi. Tafuteni Bwana mahali anapopatikana, ni katika kuomba, ni katika maombi. Huyu Elifazi anasema ningelikuwa katika tabu ninayopitia, maana Ayubu aliyopata tabu, ningemtafuta Bwana, ningemwekea dawa yangu Bwana. Ni Kiingereza tuangalie, maana Kiswahili kingine tusielewe, lakini vizuri mstari wa 8 kusoma Kiingereza utasema, utaelewa maana yake nini. Anasema hivi, but if I were you, I would appeal to God and would lay my cause before him. Ningejieleza, ningeelekeza yale nataka kuyafanya mbele za Mungu, niyaweke Mungu. Ndio maana anasema mtwike Mungu fadhaa zako zote, na huwezi kumtwika njia ya maombi. Elifazi akasema ingelikuwa mimi ningemtafuta Mungu. Huyu Mungu ndio peke yake ana msaada wa tabu yako. Mtu baraka, una tabu, utakwepa tabu. Ulizaliwa kwa hiyo unapopita tabu sio kitu cha ajabu. Mungu hashangai, Mungu haoni kitu cha ajabu. Anakuangalia, je, utamtafuta aliye msaada kwako? Je, utamweka mipango yako? Je, utamtwika fadhaa zako? Huyu anayeshughulisha sana na mambo yake. Elifazi akanamweleza hivyo, wakati wa tabu yako mtafute Bwana. Bwana asifiwe wa Mungu. Bwana asifiwe sana Mungu. Tulimtafuta Bwana kwa tabu ya mafuriko hapa, alionekana. Wazee wakasema sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tunataka kununua kiwanja kile, yule mzee alisema chini ya 400 sitaruhusu kiwanja hicho kiweze kuuzwa. Bwana asifiwe. Alikataa kutoa kiwanja chini ya milioni 400. Wazee wakashikana mikono, maana tuna uwezo, hatuna milioni 400. 400 sio hela ya mdogo. Bwana asifiwe. Tukashikana mikono, tukamlilia, tukamwomba Mungu. Mungu akatusikia, akalainisha moyo wa yule mzee. Watoto wake wakazipita kwa milioni 250, wametoa milioni 400. Bwana asifiwe. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, hatimaye wametukubalia, tumenunua milioni 200. Mshangilieni makofi. Wana wa Mungu, huyu Mungu anaposema, lakini sasa Bwana Yakobo, sasa wakati huu, wakati wa tabu yako, Yakobo akiwakilisha taifa la Israeli anaambiwa amemuumba, amemfanya kwa makusudi. Tuliumbwa na Mungu tupate tabu kwa makusudi. Katika kipindi cha tabu hicho ametukomboa. Haleluya, ametukomboa. He has delivered us. Ametuita kwa majina yetu. Katika tabu yako Mungu hayuko mbali na wewe kama umeokoka kikweli kweli. Tabu ni pale ambapo tunasema tumeokoka, tunaishi maisha ya dhambi. Kataa maisha ya dhambi. Ukiishi maisha ya dhambi, mkono wa Mungu kukuondoa katika tabu zako haupo. Mungu hawasikii wenye dhambi. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Tusijichanganye changanye, maisha ya kujichanganya changanya hayatamleta Mungu katika maisha yetu. Yeye ni mtakatifu. Bwana asifiwe kanisa. Hii jioni yeye ni mtakatifu. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, nitatoa Misri kwa ajili ya ukombozi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tabu haikwepeki. Namna pekee